Sakata la mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum na waajiri wake bado ni gumu licha ya kumuongeza wakili ambaye anaaminika Fatma Karume aka Shangazi. Hii inakuja baada ya kikao kilichopita kati ya pande zote hizi mbili ambapo maamuzi yalikuwa ni Feisal bado ni mali ya Yanga kwa mujibu wa mkataba alionao. Kikao cha leo Machi 2, 2023 ambacho kimefanyika katika ofisi za TFF jijini Dar es Salaam kilikuwa ni review ya jambo hili ambapo Shangazi amesema kikao kilikuwa ni kizuri na cha kirafiki, hivyo wanachosubiri ni majibu ya baada ya kikao. Zaidi Shangazi huyu hapa.
Mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Shusha maiki. Duma.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani umeridhishwa nao?
It was very nice.
Very nice.
Very friendly, no problem.
Ehe.
Kwa hiyo
Kila kitu kipo sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
yani katika
Everything.
Tunasubiri maamuzi.
Baba msuri.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
mama yake Fei.
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Umeongeza kwenye jopo hili mama, maana yake kuna mambo yameonekana ibidi uongezwe.
Please.
Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Maanake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa.
Sijakuelewa.
Na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi yao. Maana kwamba swala lipate review, lakini pia wakawa na mpango wa kwenda hadi CAS.
Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya.
Shusha simu sauti.
Haya, asanteni.